Mtazamaji wa Global TV, kufuatia kifo cha baba yake Ali Kiba, peji mbalimbali kupitia ukurasa wa Instagram wameweza kupost, lakini kitu kikubwa wakiwa wanatoa pole kwa familia, lakini pia pole kwa Alikiba au pole kwa watoto na wote ambao wameweza kuguswa na msiba huu. Hilo ndio neno pekee ambalo naweza kulitamka, lakini wengi wametaka kujua ama wengi watamani kujua kipi hasa kilichopelekea kifo cha baba yake Alikiba. Huyu ni mmoja wa wanafamilia akisimulia hapa ilikuwaje mpaka mzee Kiba kufikwa na umauti.
Unajua baba yetu alikuwa ni mtu wa mabasi ya mikoani mikoani kuita Scania. Kipindi kile alikuwa anapenda sana, unajua ukiwa mabasi lazima watapata ajali ajali. So kichwa upande wa ubongo wa mbele ulivujia damu. Alilazwa ICU kama wiki hivi na nusu,
Ah, okay. Na kwa muda gani tatizo hilo lilikuwa likimsumbua?
hata miezi 8.
Ah, okay. Na matibabu mara ya kwanza alikuwa anafanyika hapo hapo Muhimbili au?
Mara kwanza tulikuwa tunanunua alikuwa alienda kupima kwanza Muhimbili, akaambiwa tatizo ni ubongo, akapatiwa dawa akarudi nyumbani.
Na mpaka umauti unamkuta alikuwa anafanya kazi hiyo hiyo ambayo umeniambia hapo ya uendesha magari ya mkoani.
Hapana, hapana, alistaafu kama miaka 5 au 7 nyuma.
Na ndugu wote wapo hapo washafika, yani wote mnakutana hapo Kariakoo.
Ya Kariakoo tunazika saa 10 Kisutu.
Okay, sawa sawa. Na mwili utasomewa wapi?
Kariakoo, msikiti wa Madina naweza.
Okay, basi hivyo ndivyo ilivyo. Anatarajiwa kuzikwa siku ya leo katika makaburi ya Kisutu saa 10. Basi Global TV na wanafamilia wote wa Global TV tunatoa pole kwa familia na wote walioguswa na msiba huu. Naitwa Given Mashishanga, endelea kukaa karibu na Global TV kwa kila kitu na updates mbalimbali ambazo zitakuwa zinaruka kupitia hapa. Asante na kwaheri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.